Naam, kilichopaswa kuwa sherehe ya kitaifa ya kifahari kiligeuka kuwa jinamizi kwa wanahabari. Katika uwanja wa Raila Odinga kwenye kaunti ya Homabay, wanahabari kadhaa walishambuliwa na kupoteza vifaa vyao vya kazi vikiwamo simu baada ya taharuki iliyoandamana na vurugu kutanda wakati umati wakijaribu kuingia kwenye lango kuu la uwanja huo. Hali hilo ilisababishia majeraha na uporaji wa mali zao kwa baadhi yao. Ann Musungu anaarifu zaidi.
We begged seriously, tuliomba, tunawaonyesha, wanakataa, wanasema media kwendeni huko, songeni huko kabisa kabisa.
Mapema alfajiri, wakati wanahabari wakijiandaa kuingia katika uwanja wa Raila Odinga, walikumbana na umati mkubwa wa Wakenya waliovurumiza kuingia uwanjani humo, hali iliyopokelewa waandishi kadhaa wa habari waliokuwa wakiripoti maadhimisho ya siku ya Madaraka katika kaunti ya Homabay kujeruhiwa baada ya kushambuliwa na maafisa wa usalama. Tukio hilo lilitokea na kugeuza kile kilichopaswa kuwa sherehe ya kitaifa kuwa hali ya sintofahamu iliyojaa maumivu kwa wanahabari.
There was the push and pull, I fell down. Once I fell down, there was a guard who hit me with his bakora. Let me call it the bakora, the black bakora. He hit me on the side, on my hip. Then as I attempted to show him my card, another one came and hit me again on the same spot. So I've suffered an injury on my hip.
Tuligongwa na vitu tukifukuzwa na marungu tukifukuzwa, so mimi nikaanguka, nikapatwa na hiyo contingent ikanigonga. Sasa ndio mkono iko hivi.
Watu wasiojulikana walitumia fursa ya vurugu hiyo kuwapora simu na mali nyingine za thamani baadhi ya wanahabari, kuongeza machungu katika hali iliyokuwa tayari ya makanganyiko makubwa.
Ile harakati, laptop yangu kuna mtu alifungua zip, kaingiza mkono na akatoa laptop, a MacBook laptop, akaenda na
Haya yalijiri licha ya waandishi wa habari kuthibitisha kuwa walikutana awali na timu ya mawasiliano ya hafla hiyo waliohakikishia usalama wao katika maadhimisho. Ahadi zilipotea mara moja vurugu zilipoanza na kuwaacha wanahabari katika hali ya hatari.
Yesterday we had a very good meeting with the State Department of Communication and ICT, and we were sure everything will be okay.
wakatuambia kwamba kesho in case kutakuwa na shida, tafadhali msikuwe na wasiwasi, kuna representative hapo atawaingiza. Hakukuwa na mtu representative hata mmoja, hakukuwa hata ukiwapigia simu hawashiki.
Hali hii imesababisha wasiwasi mkubwa miongoni mwa wanahabari waliojeruhiwa, wengi wao wakitarajiwa kupata matibabu zaidi hospitalini. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Kukamatwa.